Kuna stadi za katika kufunza, kuna stadi mbalimbali.
Naam.
Kuna stadi ya kusoma, kusikiliza, kuzungumza na kuandika. Sasa leo tunaangalia kusikiliza, aina za kusikiliza. Kusikiliza, aina ya kwanza ya kusikiliza, kuna kusikiliza husishi. Kusikiliza husishi.
Naam.
Kusikiliza husishi ni aina ya usikilizaji na uulizaji maswali uliopangwa ambapo unamwezesha msikilizaji kuelewa zaidi anachoelezwa na kujinasibisha na kile kitu ambacho anaelezwa. Yaani unataka kujihusisha na kile mtu ambacho anakuambia. Kwa mfano, mara nyingi inahusishwa na watu ambao wamepatwa na majanga. Mtu anakueleza kuhusu janga fulani ambalo limempata. Sasa wewe unamsikiliza sana. Unamsikiliza. Sasa unapomsikiliza huko kunaitwa usikilizaji husishi. Yaani unajihusisha na kile ambacho angalau yeye pia amepitia. Mtu anakuambia nimepitia haya, nikapitia haya. Unamsikiliza kwa makini sana. Basi huo unaitwa usikilizaji husishi. Alafu kuna kusikiliza kwa kina. Ni aina ya usikilizaji makini unaolenga zaidi katika matamshi, msamiati, sarufi na ujumbe. Yaani unasikiliza kwa makini sana. Alafu mara nyingi unataka upate ujumbe. Unaposikiliza unataka upate ujumbe. Na ukishapata ujumbe, sasa unafanya kazi, unaanza kuhakiki ujumbe. Na mara nyingi huu hufanyika katika masuala mambo darasani. Lakini kumbuka, na mimi nitasema hivi, ECBC mara nyingi hasani inasema kwamba lazima, hii ni study moja ambayo inasema kwamba walimu lazima wafunze. Lakini ukiuliza ni wangapi wanafunza study hii ya kusikiliza, ni wachache. Ya kwamba unasomea wanafunzi labda kisa fulani, wasikilize kwa kina, alafu uulize ni ujumbe upi ambao umepata hapo. Kutajia ni hivi na hivi na hivi na vile. Huu unaitwa usikilizaji kwa kina. Alafu kuna kusikiliza kwa kutafsiri. Yaani unasikiliza ujumbe alafu unautafsiri. Unaitwa usikilizaji wa kutafsiri. Aina ya kusikiliza.
Na wanafurahi sana. Kuna mwanafunzi wa kidato cha tatu Morris Eugene kutoka Busia na Mbale. Sasa nafikiri yeye wake ni usikilizaji wa
Sasa yeye sasa hivi labda anaendelea kusikiliza, anaweza kuwa anasikiliza kwa kina, lakini hapa si uhusishi sababu hatujapatwa na janga lolote.
Naam.
Labda anataka kusikiliza kwa kutafsiri, sababu kusikiliza kwa kufasiri pia vile vile inaendana na kusikiliza kwa kutathmini. Unasikiliza alafu unatathmini, unasema ama unahakiki yale ambayo umesikiliza, unayahakiki vizuri alafu unayafanyia kazi chambelecho unavyosema. Kwa hivyo mara nyingi kusikiliza kwa kufasiri inategemea na kutokana na anayosema mtu, anasema alafu unasikiliza, unatathmini, na mara nyingi unaambiwa sikiliza sana.